Dukeneye natwe gusenga. Dukeneye natwe gusenga.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 28 za mwezi wa pili mwaka 2024. Ndugu zangu, kama tulivyoeleza na umemsikia, vijana wa hapa wanayo hamu ya kuweza kusali, lakini hawana msikiti, maskini ya Mungu, lakini hawana sehemu ya kusali. Maeneo haya yote mnavyoyaona, walikuwa hawana msikiti. Hawa watoto ndio maimamu wa kesho, hawa watoto ndio mashekhe wa kesho, lakini hawa watasomea wapi dini ya Mungu? Kama unavyoona hapo, hayo ni madrasa ambayo tayari yanajengwa hapa kupitia masjidi yetu hii, lakini hapa atakuwa ni internat ambayo itakuwa inawapokea Waislamu wapya, Waislamu wageni ambao kama unavyoona hawa watoto katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatamani sana waanze kuingia humu ndani na kuweza kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wakiwa hawa pamoja na wazazi wao pamoja na wakubwa zao, wakianza hapa kuingia na kuweza kuisoma Qur'ani, ni baraka zilizokuwa kubwa sana kwako. Tarehe 3 za mwezi wa 3 mwaka 2024 ambayo itakuwa ni Jumapili ya kesho kutwa, yani dimanshe, tutakuwa tuko hapa kundi lizima la Al Huda. Njoo mama, njoo kaka, tuungane pamoja nasi katika kuweza kuja kuweka zege. Tayari itakuwa ni siku ya zege, kama unavyoona mifuko ya simenti hiyo tayari imeshapatikana ya kuweza kupiga zege humu ndani msikitini. Majiwe ya maji kama unavyoona hapo tayari ameshapatikana kwa ajili ya kuweza kutandaza chini msikitini, lakini pamoja na mchanga kama unavyoona. Lakini nina shida ya jambo limoja tu ili nikamilishe, na shida ya gravier. Nisaidie gravier yako ili niunganishe na hizo simenti, nisaidie gravier yako ili niunganishe pamoja na michanga hiyo. Malipo makubwa tegemea kwake Allah tabaraka wa taala. Ishindikize safari yako kwa mfuko mmoja wa simenti tu. Tunaweka mifuko hapa ya simenti kwenye madrasa kama unavyoona. Pia hapa hii itakuwa ni internat na msikiti kwa ujumla wake. Waliotoa mifuko hiyo ya simenti ya mwanzo, na wewe wallahi unaweza ukatoa mfuko wako mmoja tu. Kiongozi Hamza, nifikishie na mimi simenti yako. Wakati watakuwa wanachanga zege, sadaka yako ingie ndani. Wanalala ndugu zako makaburini. Hii ni swadakatun jaria. Mwezi mwema Ramadhani unakaribia, mwezi mwema Ramadhani unakaribia, itoe sadaka yako. Nina shida ya beni moja ya gravier ili tuweze kuunganisha kwa pamoja. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwa wote ambao tutakaoungana pamoja katika safari hiyo, Mungu atulipe kheri kwa baraka zake, kwa nguvu zilizokuwa kubwa. Malipo makubwa ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba zangu ni hizo hapo za Lumicash. Unaweza ukachangia sadaka yako hapo kupitia Lumicash, lakini kuna kodi hapo ya Lumicash. Unaweza pia ukatuma sadaka yako kupitia kodi ya Lumicash, au ukanunua mwenyewe mifuko yako ya simenti ukatuambia sisi tuje, tuna shida na pia fera beto. Wallahi fera beto limoja franga 33,000. Niite nije nichukue fera beto yako nikuwekee ndani ya masjidi hii. Tumeanza pamoja, ndugu zetu wako makaburini wanatamani na wao ndugu zao watoto zao wawatolee swadaka, lakini watoto wenyewe wako bize na maisha ya dunia. Namna tunavyowasahau ndugu zetu waliolala makaburini ndivyo na sisi tutakavyokufa. Watatusahau. Namna tunavyowasahau wenzetu na sisi watatusahau, na namna tunavyowakumbuka wenzetu na sisi baada ya kufa watu watatukumbuka. Njoo tuipandishe sadaka yako kwa pamoja. Allah atubariki.
Hayya ala salah.
Al Huda, mwongozo wa jamii.